Imedhaminiwa na Shine Graphics.
Tangazo ni tangazo la shari, tangazo la ugomvi, tangazo la ubaya kwa yeyote yule ambaye amekusudia kufanya ubaya. Tangazo hili nalitoa kama vile ambavyo mimi nimelipokea. Anaitwa Mwinyi Abdallah maarufu kwa jina la Mwinyi Pweza. Bwana Mwinyi siku mbili zilizopita nyuma, katika nyumba yake mpya imevunjwa milango na kila kitu kimeibwa kwenye nyumba hiyo. Nyumba hiyo iko mtaa wa Siko ama kota za Wachina, jirani na Fundi Matunda. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeibwa ni sinki tatu za choo, ndoo kubwa mbili za rangi, wiring ya nyumba mzima, switch socket za nyumba mzima pamoja na main switch.
Anaogopa.
Bwana Mwinyi anasema mtu huyo ambaye ameenda kufanya ubaya huo, huyo amekusudia ubaya dhidi yake, na yeye anasema kwamba anatoa siku 3 tu, vitu hivyo vinatakiwa virudishwe. Baada ya siku 3, Bwana Mwinyi Pweza anasema ubaya ulipwa kwa ubaya, kisasi ni haki. Anasema zingatia tangazo hili linatoka mwezi gani, na yeye kwa nini anasema maneno hayo. Vitu hivyo vinatakiwa virudishwe. Kama umeuziwa, mfuate Mwinyi, mwambie bwana, mimi hivi nimeuziwa, narudishwa. Kama vitu hivyo umeiba wewe mwenyewe, mfuate Mwinyi ama mpe mtu ambaye unamwamini, vitu hivyo virudi. Baada ya siku 3, Mwinyi anasema hakutakuwa tena na mswalie mtume wala Yesu ni bebe. Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwananchi mwingine. Asanteni na tunawatakia urudishaji mwema.
Umetisha mjomba, umetisha.